Wajua watoto wetu wa kike huko vyuo vikuu wanapata shida kubwa sana. Kuna daktari mmoja, binti mmoja wa kike, nisihitaje hiyo nchi, alikuwa anafanya internship ya udaktari na profesa anayetakiwa kumwandikia ile miaka ule mwaka wa mazoezi wa udaktari akamtaka, alimwambia utaona madaktari kwenye television kama utanikatalia. Akamharibia maisha, akasoma miaka 7, miaka inaenda 10 na anamfuatilia. Mwisho wa siku nilikuja kukutana na yule mama, mzazi wake anamlazimisha, anaambia mtoto wangu anaonekana ana kiburi mchungaji. Nikamwambia hapana, nipe nafasi ya kuongea naye. Akanieleza hiyo changamoto. Nikamwambia mchungaji, huwezi kuamini, hata nimejaribu kubadilisha hospitali ni kama wanapigiana simu. Baadaye nilimshauri yule mama, tukampeleka nchi nyingine ambayo pia sihitaji. Akaenda kule na akafaulu masomo yake na akamaliza masomo yake vizuri. Na sasa naye ni profesa, daktari bingwa wa watoto kwa sasa.